Bado uko Jubilee?
Ruling party. Sisi tunaenda kuunda serikali. 2027 serikali ni yetu. Tunaenda kuunda mdosi. Unajui Matiang'i ndio presidential candidate. Sisi tunaenda kuunda hii serikali.
So mko opposition ama mko kwa united opposition ama mko kwa united opposition?
Of course we are in united opposition. Hapo unajua watu wengi ni kama hawajaelewa nini au people PF. Kura yule ameshinda lazima mfanye kazi na yeye. Kama sasa hivi William alishinda tunafanya kazi na yeye. And we are not doing any work beyond 2027. It's up to 2027. After that kila mtu ataenda. Hata William mwenyewe you can see ametafuta ODM. Ama mwenyewe hamjaona? Yaani watu ya president ya muoni hata kuandikwa juzi ati they are merging. Who are they merging yet they were not in the same camp in 2022?
Yeah.
Sasa kila watu sasa hivi wanatafuta wale wataenda pamoja. Sisi kama watu ya Jubilee. And you know there's no way you cannot work with the government of the day because the president is William Ruto up to 2027. Tuende juu, turudi, tuende wapi? Yeye ndio president up to 2027. Then thereafter we will start forming alliances. And who told you that even Jubilee can form an alliance with UDA na ODM nini tuweke mtu hapo? Lazima sisi ni watu ya opposition, but working with the government to do the right things. If the government does anything wrong, even if, you know, by the way, watu wengi hawajuangi that when you are a member of parliament, you are not supposed to support the executive if they do anything wrong. It doesn't matter whether you are a UDA, whether you are ODM, whether you are a Jubilee or not. We oversight the government of the day. Members of parliament, what we are supposed to oversight. If I was in UDA, today serikali ikuwe haijaleta pesa ya bursary hapa, nitaikosoa, nitasema hakuna pesa imefika. Members of parliament, all of them, 290 constituencies, we are supposed to put the government of the day on toes so that they can do the right thing because we represent the people. So nikiongea kitu watu wasianze kusema ati Arama na mimi I can never be petty. Kama saa hii pesa ya CDF ilifika, naambia President William Ruto hapo ni sawa, pesa imefika, ndio naona napeana watu hapo.
Lakini tunaangalia hii timu inaitwa United Opposition. Kulingana na wachanganuzi wa kisiasa inakaa haina, wanasema haina umfu, haina ile tuseme mambo ambayo wanafanya, the political activity are not enough to remove a sitting president, na ni kama wanayumbayumba.
Unajua nani, wacha nikuambie, we are 2 years to elections, actually 18 months maybe. What do you think they can do which they are not doing now? Because we don't want to put the country in a campaigning mood. And remember Uhuru Kenyatta even last time walikuwa wanataka kukosana na the president because alikuwa anamwambia tusiende siasa mapema. Do you think hii siasa imeanza kufanya we are on the right track, both from the opposition and the ruling government? They are not doing the right thing, both of them. Imagine you find that even the government of the day, you could see ile kitu ilikuwa inaitwa nini, hiyo walikuwa wanaenda na mandege inaitwa nini?
Empowerment.
Empowerment.
Yes.
Najua hiyo ilikuwa ni siasa and I said I can never attend any of them because siasa kama hiyo ni vitu za ujinga. At the empowerment wanataka kupita kila mahali kuambia watu nini, there is the not addressing the real issues which is affecting this country. In the process unaona opposition wakaona wamelala wakaanza. Who started hii maneno ya campaigns mapema? Si ni serikali? Empowerment ya nini? What do you empower people? Unakuja you take 7 million to a constituency or to a region by using almost 30 million. Ni mathematics gani hiyo hata wewe ukiangalia? Mandege 10 inapeleka milioni 7. Ndege moja kuweka sijui ni pesa ngapi. You know that is backward things they are doing. Hii maneno unasema what the opposition, okay, particularly like myself, I don't want to talk about politics at this time because I must, lazima nifanyie watu wangu kazi. Ikifika wakati ya siasa, From next year nitoke niwaeleze, niwaambie ile scorecard president amesema. I bring my scorecard. Na mimi nitakuja nieleze watu wakati ya education nilifanya hii. Wakati ya kitu fulani nilifanya hii. So that ndio watu wakupigie kura kulingana na ile kazi umefanya. Sasa hii maneno mimi naona kila mtu anakimbia. In fact, the ruling government, the government of the day is the one which started hii maneno. Wakaanza empowerment, wakaanza sijui kusema nini, and the people wale wengine wakaona wamechelewa nao wakaanza kuja hapo. And what I was even, mimi, I'm one person who talks to all of these people across the board. If I get a chance, like the other day tulikuwa State House, mimi naongea na William Ruto. Nikipata Matiang'i is my presidential candidate come 2027, tunaongea na yeye. Nikipata Kalonzo is in the opposition, nikipata Riggy G tunaongea na yeye. I was talking to Riggy G the other day na akanieleza akasema sisi tunataka watu tuweke pesa kwa mfuko vile tulikuwa tumeambia watu wakati tulikuwa tunafanya campaign na UDA. Na watu ya UDA wale walifanya campaign last time walikuwa wanasema wanataka kuwekea watu pesa mfukoni. Sasa hii mifuko nayo nao watu wanasema hiyo pesa itaingia kwa mfuko. Wakasema bottoms up, serikali ni ku sijui unaenda unafanya nini, sijui any of you was in, I don't know kama mlikuwa hapo. So wacha kwanza going forward, wacha tueleze tuambie pesa kama imeingia kwa mfuko. Tuanze kitu kingine, tusianze kitu kingine. You must tell people what you had promised them before we start anything. Hii maneno ya pesa kuweka mfukoni tuenda hapo. Let's not tusianze kurukaruka kila mahali. Watu saa hiyo unaona watu hawana pesa kwa mfuko because that's where these students are here. Those are desperate parents. In fact, when you go back, you will even find more people who are there waiting for me to want to address them that they once addressed wakaenda. Because wakisikia niko hapo wanakuja. Kwa hivyo wacha tuseme namna hii. Pia watu ya opposition wacha wapatie serikali nafasi. Iwekee watu pesa mifukoni vile ilisema. Ikifika 2027 ndio sasa tuanze kuona maneno ya hiyo hiyo wanasema scorecard.
Ay, na vile umesema umeona kwamba serikali ina campaign na unataka opposition wasifanye sana opposition, lakini serikali ni kama haitawacha zile program zake. So, huoni kwamba huoni kwamba it will be too late?
No, unajua what I'm saying, what I'm saying, ile maneno ya kuja kueleza watu ati tunakuja hapa, tunakuja unasema nini, unapea watu bro, empowerment, you must have a plan for empowering people. Ueleze watu pesa naleta milioni 7 inataka kwenda kufanya kazi gani? You can't just bring 7 million and give to people, watu wanatoka hapo na kuachana, kila mtu anaenda kukunywa pombe. Go and see where empowerment was done in places mahali ilikuwa imefanywa. That evening watu walikuwa wanaingia kwa mapaa, watu wanaingia kwa mahali, kila mahali wanakunywa pesa wanaisha. Have you empowered them? That's how we empower people with the plans. That tunaleta milioni hapa, who will benefit and what business are they going to do, ni biashara gani?
Okay.
So that's what I'm saying that na watu ya opposition wapee hii serikali nafasi. Let them give William Ruto nafasi afanye kazi. Ikifika 2026 mwisho ama hadi ya 2027 waanze kumuuliza lete scorecard. Sasa ukimwambia saa hii alete scorecard, anasema bado naendelea kutengeneza mpaka wakati yangu. So wacha tumpatie mpaka next year. Hii maneno mingi hata hii ya Singapore, I was telling my people here. President mwenyewe ndiye alisema tunaenda Singapore. So why are you refusing that hamwendi Singapore? Simumpatie mpaka ifike wakati hiyo, asipofika tumuulize ile Singapore mdosi ulikuwa unasema ni gani. Lakini sasa ukimuuliza saa hii anasema I have one year to take you to Singapore.